Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Juni 4, 2023, siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia kwenye gazeti lako la Nipashe asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele linaanza na habari inayosema mwenyekiti matatani kuwashawishi wananchi kususia ujenzi wa shule. Mwenyekiti matatani kuwashawishi wananchi kususia ujenzi wa shule. Hiyo ni habari iliyopewa kipaumbele ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini serikali UNESCO kuimarisha uchumi vyombo vya habari. Serikali UNESCO kuimarisha uchumi vyombo vya habari. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani. Lakini bado kuna habari inayosema ripoti ya CAG Zanzibar, haponi mtu waliotajwa kuhusika madudu kwenda na maji. Huyo ni Dr. Mwinyi asema. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Ripoti ya CAG, haponi mtu waliotajwa kuhusika madudu kwenda na maji. Huyo ni rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Historia yaandikwa ndege mizigo kutua nchini. Historia yaandikwa ndege mizigo kutua nchini. Mtaalamu ataja chanzo cha wanaume wengi kujiua. Hiyo ni habari inaendelea kwenye kurasa za ndani. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe kwa asubuhi ya leo, tuangazie gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Lenye linaanza na habari ukurasa wa 4 unaosema wazazi waonywa kubebesha mabegi mazito watoto. Wazazi waonywa kubebesha mabegi mazito watoto. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Habari UNESCO wasaini uhuru vyombo vya habari. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini bado kuna habari ukurasa wa pili inasema Samia asanteni wananchi. Samia asanteni wananchi, awashukuru akipokea ndege ya mizigo. Rubani wa kike afunguka safari yake, rais ampongeza. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini bado kuna habari inayosema bilioni 1.13 zalipa waathirika wa wanyamapori. Bilioni 1.13 zalipa waathirika wa wanyamapori. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini ziara ya Chongolo yalipa mkandarasi abanwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Ziara ya Chongolo yalipa mkandarasi abanwa. Dr. Mwinyi ataka majibu ripoti ya CAG. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi ataka majibu ripoti ya CAG. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Habari Leo. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Habari Leo, linaanza na habari inayosema Twiga Stars kuanza na Kongo Olimpiki. Twiga Stars kuanza na Kongo Olimpiki. TFF yasifu ushindani ligi kuu. TFF yasifu ushindani ligi kuu. Man City mabingwa FA. Man City mabingwa FA. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Habari Leo, sasa tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema TANAPA yapewa mwarobaini kumaliza mgogoro ya ardhi mipaka ya hifadhi nchini. Lakini ACT Wazalendo kikumbusha serikali kujenga viwanda vya kuchakata na kuongeza thamani ya mazao. ACT Wazalendo yaikumbusha serikali kujenga viwanda vya kuchakata na kuongeza thamani ya mazao. Lakini bado kuna habari inayosema hayawi sasa yamekuwa. Hayawi sasa yamekuwa. Rais Samia atimiza ahadi, chuma tayari kimetua ardhi ya nyumbani. Ni Boeing 767 300F yenye uwezo wa kubeba mizigo tani 54. Waziri Mbarawa ashukuru Rais Samia kwa uwekezaji. Lakini RC Chalamila awageukia wanaobeza juhudi za serikali. Lakini JKT taarifa za uzushi zipuuzwe. Hao ni JKT wasema taarifa za uzushi zipuuzwe. Jeshi la Kujenga Taifa linawataka wazazi, walezi na vijana kupuuza uongo unaosambazwa mitandaoni. Waitaka jamii kuacha kufuatilia na kuwasikiliza watu wenye nia ovu wasiolitakia mema taifa. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Lakini tukirudi kwenye ulimwengu wa michezo, kwenye gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Simba waanika mipango michuano ya Kafu Super League. Simba waanika mipango michuano ya Kafu Super League. Yanga Yafa kiume. Yanga yafa kiume ni baada ya kukosa kuchukua ubingwa wa shirikisho kwa kuifunga USM Alger goli 1-0. Hilo ni gazeti lako la Machinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Machinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Linaanza na habari inayosema Rais Dr. Samia atimiza ndoto ya wafanyabiashara. Rais Dr. Samia atimiza ndoto ya wafanyabiashara. JKT wanaosambaza uzushi mitandaoni wapuuzwe. Lakini Profesa Mkenda aonya wanafunzi waachwe likizo. Huyo ni Profesa Mkenda aendelea kuwaonya wamiliki wa shule waachwe wanafunzi likizo. Lakini East Africa kuondoa vikwazo vya biashara visivyo vya kiforodha. East African Community kuondoa vikwazo vya biashara visivyo vya kiforodha. Watu zaidi ya 280 wafariki katika ajali ya treni India. Watu zaidi ya 280 wafariki katika ajali ya treni India. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini tukirudi kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani, kwenye gazeti la Mwanahabari naanza na habari inayosema Yanga yaichapa US Alger 1-2. Yanga yaichapa US Alger 1-0 ya kosa kombe la shirikisho. Yanga yaichapa US Alger 1-0 ya kosa kombe la shirikisho. Hapa ni kikosi cha Young African kikiwa kimekaa tayari, kikiwa kimependeza, lakini chaichapa Alger 1-0. Simba waandaa mpango mpya wa mazoezi wa saa 120. Simba waandaa mpango mpya wa mazoezi ya saa 120. Hiyo ni gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Mwanahabari, sasa tuangazie gazeti lako la Mzalendo la yenyewe kwenye kurasa za mbele. Linaanza na habari inayosema ajali mbaya ya treni yaua watu 280 India. Ajali mbaya ya treni yaua watu 280 India. Lakini maumivu ya kiuno tiba kwa wanawake. Maumivu ya kiuno tiba kwa wanawake, hiyo ni habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Mzalendo. Lakini kuna habari inayosema maagizo Chongolo neema kwa wananchi. Maagizo ya Chongolo ni neema kwa wananchi, hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mzalendo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari ukurasa 3 inayosema waliomgomea CAG kuona rangi halisi ya Rais Mwinyi. Waliomgomea CAG waona rangi halisi ya Rais Mwinyi. Lakini bado kuna habari inayosema kubwa lao. Kubwa lao, hiyo ni ndege ya mizigo Boeing 767-300F ya kwanza nchini iliyotua na kupokewa jana Dar es Salaam na Rais Samia. Sifa zake zatajwa, ina uwezo wa kubeba tani 54, kuruka angani kwa saa 10 bila kutua. Ni ya kwanza nchini kubeba mizigo, inatumia mafuta kidogo. Hiyo ni ndege mpya ya mizigo AK kubwa lao. Wadau wachambua faida za ndege kubwa lao. Hilo ni gazeti lako la Mzalendo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mzalendo linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari pindi tutapokuwa tunaweka ndani ya chaneli hii. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi njema.